Pendwa familia ya Mungu ya hapa parokiani Kongwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi na makubwa anayotutendea. Lakini kama tulivyosema kwenye utangulizi, zawadi hii ya imani ambayo inaendelea kutugawia, na hasa tunapokuwa mwanzoni kabisa mwa mwaka huu mtakatifu, Jubilei ya 2025 iliyobeba kauli mbiu ya mahujaji katika matumaini, umetupatia matumaini mapya, matumaini makubwa tunapoanza mwaka huu, kutupatia katika parokia yetu kwa wale walioimarishwa siku ya jana kwa sakramenti ya kipaimara na hawa wa leo, jumla ya vijana wetu 108. Ni sehemu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kuendelea kumwomba Mungu aendelee kujigawia hiyo zawadi ya imani. Zawadi hii tunapaswa kuitumia vizuri, tunapaswa kuonyesha upendo wetu mkubwa wa kuishi imani hiyo kwa matendo. Ndio maana tumesikia katika somo letu la kwanza, ambayo kabla ya hapo Mungu alijifunua yeye mwenyewe katika historia ya uumbaji wa ulimwengu. Baada ya kuumba ulimwengu na kumkabidhi mwanadamu kila kitu, Mungu akajifunua kwa mara ya pili baada ya makosa ya mwanadamu, pale ambapo ilionekana kuwa tayari wanyama wasingeweza kutoa sadaka ya kutosha kufuta dhambi za mwanadamu, na sadaka mbalimbali za mimea au mifugo hazikuweza kufanikiwa. Na hivyo mwishoni kabisa Mungu alimtuma mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo kuja kutukomboa. Na hivyo Mungu alijifunua katika nafsi yake ya pili, ujio wake Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria, akaishi pamoja na sisi, akakaa pamoja na sisi, na akawa hata akateswa, akafa, akazikwa na kufufuka katika ushindi wetu sisi. Kwa sadaka hiyo kubwa, Kristo alikuwa ametukomboa. Lakini pia huyo huyo Kristo nafsi ya pili aliendelea kutupatia matumaini mengine mapya, kuambia tusubiri ahadi itokayo juu, ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo atakuja kwa kila mmoja wetu akimgawia karama na mapaji mbalimbali. Na aliwaambia wakati ule yeye anapaa mitume wake na wafuasi wake kuwa wasiondoke Yerusalemu, wangoje wakikaa wakisali. Na ndipo ilipozaliwa ile novena ya Pentekoste, ndio novena ambayo imeamriwa na Bwana wetu moja kwa moja yeye mwenyewe, keshini mkisali na kuomba mpaka hapo mtakapopata nguvu itokayo juu. Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na ahadi hiyo sasa ndio hii ambayo tumesikia katika somo la kwanza leo, tukio la kwanza la pekee lenye nguvu na lililoleta sura mpya katika ulimwengu huu katika nyanja ya uinjilishaji. Roho Mtakatifu anawatokea watu kwa mara ya kwanza na anawajaza mapaji yake saba, ili katika hayo kila mmoja awajibike na atumikie na awe sehemu ya uinjilishaji kwa wengine. Na hili ndilo ambalo leo hii tukio hilo la Pentekoste ya kwanza linatupa kivuli, linatupatia picha na dhana katika Pentekoste hii mpya ambayo ninyi wanetu wapendwa leo mtaipokea, yaani mpokea Roho Mtakatifu anayekuja kwenu na mapaji saba. Kama ilivyokuwa katika Pentekoste ya kwanza, watu walikusanyika Kusali na kuomba, na Roho Mtakatifu akawashukia. Baada ya tukio hilo la muhimu sana katika kanisa, watu walitawanyika na kwenda kuhubiri habari njema mbali na karibu. Ndivyo ambavyo ninyi mtaalikwa, mtaombwa kwenda kuhubiri habari njema, kupeleka zawadi hii ya imani ambayo ninyi mmeipokea sasa kwa wengine ambao bado hawajaipokea, kuwapelekea ujumbe wa upendo, ujumbe wa msamaha, ujumbe wa furaha, ujumbe wa matumaini katika maisha yao. Sababu katika nyakati zetu bado mwanadamu anagubikwa na giza kubwa la udanganyifu wa Ibilisi, na hivi kumfanya mwanadamu kutokutimiza wajibu wake mkamilifu wa kiimani mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu wenzake. Katika jambo hilo ndipo ambapo anatenda dhambi. Niwaombe na niwaalike ninyi wana wapendwa, jibidiisheni sana katika kumpenda Mungu na wanadamu pia, katika kuwasaidia wanadamu ili waweze kufika kwa Mungu. Mnapofanya hiyo kazi nzuri, unganeni na Paulo ambaye anahimiza na kusisitiza kuwa nisije mimi mwenyewe nikawahubiria wengine, lakini mimi nikaachwa kando, nisije nikaenda kumwona yule ambaye ameniumba pasipo mimi. Wajibu huo utekelezeni, mkijitanguliza na ninyi pia kuupata utakatifu wenu kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya sakramenti mbalimbali za kanisa na kwa njia ya mikutano mbalimbali ya imani ambayo imewekwa rasmi na inawahimiza kila mmoja wetu kujiunga na kuendana na mikutano hiyo. Ndio maana sitasita tena kuwakumbusha na kuwahimiza juu ya ibada yenu katika familia. Kisha kuwa askari imara, mtapaswa kuilinda imani. Inawezekana katika familia zimeshasahau kusali sala asubuhi na jioni. Nendeni mkawakumbushe wanafamilia, wazazi wote mnaokaa katika familia, kwa kusali ni muhimu. Nendeni mkaamshe moyo wa sala katika familia zenu, lakini mnapoamsha moyo wa sala, amsheni pia moyo wa umoja, pendo na mshikamano katika familia. Nendeni mkasali pamoja na familia zingine katika jumuiya ndogo ndogo ambazo hakika chimbuko la imani yetu. Katibu wetu wa kanisa umeweka bayana, huduma zetu zinaanza kutambulika katika ngazi hiyo. Tuone thamani na umuhimu wa kushiriki katika jumuiya ndogo ndogo. Nendeni mkawe chachu ya kuziamsha tena jumuiya ndogo ndogo ambazo zimesinzia, ili ziweze kuibuka na kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na anzeni hivyo mara moja katika mwaka huu mtakatifu ambapo tunasherehekea jubilei. Zirudishieni matumaini jumuiya zetu, matumaini ambayo yamepotezwa na sisi wenyewe kwa kutokusali, kwa kuzembea na kwa kukaa bila msaada wowote. Niwaombe, nendeni mkasali jumuiya zetu. Mnapoenda kusali, salini kweli, pateni nafasi ya kutafakari neno la Mungu na kuliishi hilo neno la Mungu katika maisha yenu. Kuna sababu za kwenda tu kusoma neno la Mungu na kuliacha kanisani, tunaondoka jinsi tulivyo, au wabaya zaidi kuliko kama tulivyoingia, au kwenye jumuiya au kanisani. Niwasisitize na kuwahimiza, tekelezeni wajibu huo mzuri na wa pekee wa kwenda kuziamsha jumuiya ndogo ndogo. Usiseme mimi ni mdogo, nitasema nini mbele ya baba, mbele ya mama, mbele ya katekista, mbele ya watawa, mbele ya mapadri? Mungu leo kwa sakramenti ya kipaimara nakupa nguvu, nakupa uwezo, nakupa ujasiri wa kusema maneno ya imani mbele ya watu. Usiogope, kama vile hata Yeremia alisema, mimi nitasema nini mbele ya watu wa Israeli wenye shingo ngumu hawa? Uniache, usinitume mimi, chagua mtu mwingine unitume. Lakini Mungu alikuwa amependa kumchagua Yeremia ili awasaidie wana wa Israeli. Ndivyo ambavyo ninyi mmependa kuchaguliwa na leo hii kuimarishwa katika sakramenti hii ya kipaimara, ili muende mkaliokoe jamii kubwa ya waamini ambayo inatangatanga na kuteseka kwa kukosa malisho yaliyo bora ya imani. Nendeni mkawarudishie hao watu matumaini. Nendeni mkawasisitize na kuwahimiza vijana wenzenu ambao hawaoni tena umuhimu wa kusali au kwenda kwenye jumuiya. Waambieni Mungu ana haja nao, na waambieni kwa upole na upendo mkubwa, kumshirikisha Mungu Roho Mtakatifu awasaidie katika kunena na katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi kila mnapowaendea watu walio wadhaifu. Ni kwa njia hiyo tu tunaweza tukafanikiwa na tukapiga hatua kweli ya imani katika kanisa letu, na kila mmoja wetu akajisifia kuwa yeye ni Mkatoliki. Na wimbo tunaimba, tunajivunia kuwa Wakatoliki. Lakini je, ni utamu tu wa kionjo cha wimbo au ni ukweli kuwa tunajivunia hilo? Katoliki unaendana na matendo, matendo mema ambayo hayambagui mtu yeyote, wa kabila lolote, wa rangi yeyote, wa dini yeyote, ila inamtambua wazi kuwa sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Katoliki anapaswa kuheshimu na kutambua hadhi ya mwanadamu mwingine, hata kama sio dhehebu lake au dini yake. Lakini tunapaswa kuheshimu hilo. Hatupaswi kuwatenganisha watu kutokana na itikadi zao za kisiasa au za nini. Tunapaswa kuhubiri habari njema, furaha ya kweli, upendo wa kweli katika kanisa. Hivyo basi, wana wapendwa, tawaalika kufanya tendo hilo zuri na la pekee na la upendo kweli. Lakini kabla ya hatujawapokea huku mbele, niwakumbushe tu katika somo letu la pili ambalo limehimiza na kusisitiza juu ya habari ya karama mbalimbali ambazo tumepewa. Mungu ni yeye yule yule, lakini mwingine amemjalia kuwa mwalimu, lakini mwingine mwanafunzi kwa wakati huo. Wapo madaktari, wapo walezi na kadhalika. Ni Roho yule yule anayefanya kazi kwetu sote. La msingi ni kupokeana na kutambua kuwa wewe umepewa nini katika maisha. Kutambua karama uliopewa ni jambo la msingi sana, na kuitumia karama uliopewa ni jambo linalofuata. Muombeni Mungu Roho Mtakatifu leo awajalie karama ambazo mtazitambua na mtazitendea kazi. Sioneane wivu, kurushiana maneno, kumheshimu mmoja au kutokumheshimu mwingine kutokana na karama aliyokuwa nayo. Ila pokeeni zote kama anavyotoa mfano mzuri katika somo hili kuwa karama hizo ni kama mwili wenye viungo vingi, lakini vyote vinafanya kuwa mwili mmoja, na ndiye Roho anavyofanya kazi ndani yetu. Lakini katika Injili inahusiana sana na hilo somo la pili juu ya habari ya karama hizo mbalimbali, japo mwinjili ametumia habari ya karama tatu. Wapo waliopewa nyingi na watadaiwa nyingi, wapo waliopewa chache, utadaiwa kwa kadri jinsi ulivyokuwa nayo. Lakini usichukue karama ya Roho Mtakatifu ambayo tunakuombea kwa kukuwekea mikono leo, alafu ukaifukia kama mfano wa huyo mmoja aliyetenda kosa hilo kubwa. Adhabu yake ilikuwa ni kunyang'anywa ile aliyokuwa nayo na kutupwa nje, maanake kufutwa na kupotezwa kabisa. Wana wapendwa, mtadaiwa sana kwa kadri jinsi ambavyo mmejaliwa neema na Mwenyezi Mungu, karama na Mwenyezi Mungu.
Wadai mzitimize, sio tu kwa maneno, lakini pia kwa matendo yenu mema. Na kila mmoja ana nafasi ya kutimiza popote pale alipo kuanzia sasa. Kama wewe mwanafunzi, una nafasi ya kutimiza wajibu huo pale ambapo unaishi, pale unaposoma. Kama wewe uko nyumbani, unapaswa kutimiza wajibu huo huko uliko. Usitoe kisingizio cha kuwa sikupata uwanja wa kuitimiza au kuifanikisha, kuifanyia kazi karama yangu niliyojaliwa na Roho Mtakatifu. Wazazi tutambue na tuzielewe pia karama za watoto wetu. Tusiwasukume au kuwalazimisha kufanya mambo ambayo yako nje au kinyume na karama zao. Tuangalie kuwa huyu ana mwelekeo upi na tumuongoze, tumsindikize kwa kumpatia misaada inayotakiwa katika huko ambako anahitaji kwenda. Ndivyo ambavyo tunaweza tukalijenga kanisa la kweli, kanisa la familia, kanisa la jumuiya, kanisa la kiganga na kanisa la parokia na kanisa kwa ujumla. Muombe Mungu Roho Mtakatifu sisi sote tujalie pia tunapofanya tukio hili la pekee la kuwekea hawa mikono, atukumbushe na sisi kuwa tuliwekewa mikono, tulimpokea Roho Mtakatifu. Sasa anafanya kazi ndani yetu au tumemfunika au tumemchimbia kama alivyofanya yule mwenzetu aliyopewa talanta moja akaichimbia ardhini. Yesu anasema ingekuwa heri kama angeiweka walau hata benki, ingezaa japo kidogo. Kwa tuangalie na sisi pale tulipokosea, tuanze upya. Je, maisha yangu yakoje? Mimi na familia yangu, mimi na majirani zangu, mimi na jumuiya yangu, nawajibika, natimiza wajibu wangu kikamilifu, natoa hiyo iliyo haki ya Mwenyezi Mungu. Hilo fungu la kumi kweli mimi nalitoa katika uhalali na uhalisia wake? Mimi ni mwaminifu katika kukusanya hilo fungu la kumi, natoa michango ya jumuiya, nashiriki katika ujenzi wa kanisa, zaka zipo, nashiriki ibada mbalimbali, najitoa kweli kwa moyo. Haya ni ya msingi sana katika Ukristo wetu. Tunapoingia katika huu mwaka tunaoingia, furahia neema na baraka za Jubilei hii takatifu, zidi kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu amani na furaha ya kweli, lakini pia atukumbushe tena na tena kutimiza wajibu wetu, na pale tunapokumbushwa ni ukweli tukumbuke na tutimize wajibu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.